Wakulima wa kaunti ya Baringo wamepata hasara si haba baada ya shamba lao la ekari 200 la mahindi kukosa kutoa mazao. Wakulima hao walikuwa na matumaini kupata mazao mengi, ila sasa hamna chochote baada ya mbegu yao kukosa kuzaa. Mwanahabari wetu Camila Akech na taarifa hiyo kwa kina.
Wakulima mbalimbali kaunti ya Baringo walikusanyika kuzungumzia mazao yao. Hata hivyo, walionekana kughadhabishwa kwani matumaini yao ya kupata mazao mema yamekatizwa.
Kila mtu saizi katika kila mkulima ametumia zaidi ya 60,000 katika hii mahindi, na tulitarajia kwa sababu wananunua kilo moja na 94 shillings, tulitarajia mtu atapata kilo 3,000 mpaka 4,000 kwa mtu kwa yule aliyeweka mbolea nyingi kabisa. Hii mahindi tutakapovuna, kwa sababu alituambia bado mbegu ni yao, watakuja kuvuna. Hakuna mtu atapata zaidi ya 400 kilos kwa hii moja moja iko ndani.
Hasa mimi nilikuwa natarajia nipate kilo zaidi ya 3,000 kwa hiyo heka moja, kwa sababu bila hata mahindi nilipoweka mbolea niliweka mbolea vizuri sana nikitarajia nipate, lakini saa hii mimi naona hata ya kukula hakuna.
Viongozi mbalimbali eneo la Baringo Kusini aidha wamemlaumu ofisa wa nyanjani kwa kutodhibiti ubora wa mbegu kabla ya kuwapatia wakulima.
Ulikuwa wapi ukichukua mahindi hapa directly kwa shamba without model, taking it to the model farm? The same model farm ile tulikuwa tumesema itumike kwa kufanyia testing. Wachuachi fulani wanaanza kukodesha. Imagine unakodesha shamba ya serikali.
Mwenyekiti wa kamati ya unyunyizaji maji mashambani eneo la Baringo aliweka wazi mpango wao wa kuhakikisha visa kama hivi havitajirudia tena.
The regulations of the irrigation scheme has to be championed at the scheme management level, headed by the county commissioner himself. And no other grower or a private party will be allowed to engage the farmers directly without the approval and clearance of the scheme management committee.
Wakulima hao wanataka serikali kuingilia kati ili kuhakikisha wanafidiwa hasara. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Camila Akech.